Yanga hawezi kupokonywa point. Hawezi point zile 15 na point 3 akapewa Simba.
Kupokonya point.
Hiyo biashara haipo. Wao kushushwa daraja. Na maana sisi wanachama na mashabiki wa Yanga tumewaambia Injinia Hersi, kikubali mchezo huo ukakubaliana na viongozi wenzio, wewe kazi huna kwenye klabu, uondoke. Sisi kama wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga tuko tayari kushuka daraja, ila tutapigania haki mpaka mwisho wa siku. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Marinzi alikuwa rais wa TFF. Baada ya kumaliza muda wake alitumia kifungo.
Kabisa.
Kwa nini rais wa TFF leo tumuone yeye ni bora? Kwa nini tuone bodi ya ligi leo ni bora? Ni nani wao?
Okay.
Wao ni nani? Ingali tunajua sheria zinavunjwa. Kuna mambo yanapindishwa pindishwa. Nataka nikwambie leo, Yanga haijawahi feli kushindwa, haijawahi kushindwa kesi yoyote.
Ila ni nini ambacho kinatokea?
Ngoja nikwambie, Yanga haijawahi shindwa kesi yoyote. Ila ni namna tu TFF, bodi ya ligi wanatuendesha kama wanavyotaka. Wanataka kutuona sisi wana Yanga kuwa yatima kwao. Tuwatazame kama baba wa kambo au mama wa kambo. Hayo maisha sisi ndio wanayotaka tuyatazame kwao. Kila anachokisema tukubaliane. Ingali najua baba wa kambo anakosea, mama wa kambo anakosea, mimi nikae kimya. Siwezi kufyata mkia namna hiyo. Hajagonga mwamba, Yanga haijashindwa, Yanga haijafeli. Naomba mlielewe vizuri. Yanga hajagonga mwamba wala kushindwa wala kufeli. Kasi amesema kwa sababu kwenye vielelezo vyako au kwenye kesi yako hujaweka viambatanisho vya nakala ya hukumu na hakuna nakala ya nini ya rufaa, vitu viwili. Sasa ninakurudisha huko mkaanze upya. Ukishapata hivyo vitu tunakupokea tena.
Pengine unaweza kusema wacha inyeshe, tuone ni wapi panapavuja. Ni kutokana na taarifa ambazo zimekuwa zikiendelea, hususan ni baada ya kuahirishwa mchezo wa dabi ya Kariakoo ambao ulitarajiwa kuchezwa Machi 8, na baada ya hapo kumekuwa na taarifa nyingi ambazo zimetokea, lakini taarifa ambayo ilidhihirisha dhahiri kwamba Young Africans wameenda kasi ni siku moja kabla ya mchezo dhidi ya Tabora United, mchezo ambao ulichezwa Tabora, kwamba CAF wenyewe wa kasi walitoa taarifa kuhusiana na kwamba Young Africans wamefika kasi na ikatoa siku 10 kwa bodi ya ligi kwenda kujielezea ni namna gani ambavyo swala zima lilivyo. Lakini hivi karibuni CAS wenyewe wakatoa taarifa pia kwamba wamepokea swala hilo, lakini Young Africans warudi kwenye kamati za ndani, kwa maana kama kwenye mahakama za ndani kwenda kusuluhisha swala hili kwa ujumla wake. Lakini Young Africans hii leo mapema wametoa taarifa kwenye kurasa zao za mitandao ya kijamii kwamba swala hili wenyewe wako kwenye msimamo wao ule ule kwamba hawachezi, na hii ni kwamba hawakubaliani ama wana wasiwasi na TFF na bodi ya ligi kwa ujumla wake, hawana imani na taasisi hizo kwa ujumla wake, na hii ni kutokana na matukio ambayo yamekuwa yakiendelea ama yamekuwa yakitokea hasa kwenye michezo ya mpira wa miguu. Kila mtu amekuwa akisema yake. Pengine tuko na Uchebe Yanga ana nini cha kuzungumza baada ya taarifa hizi ambazo zimekuwa zikiendelea, na hususan ni msimamo wa timu yake ambayo anaishabikia ya Young Africans. Uchebe Yanga yuko hapa, ataeleza kwa kina kile ambacho anakiona, nini ambacho anazungumza kutokana na taarifa hiyo. Uchebe, mambo vipi kaka?
Bwana, mimi niko njema kwanza, na pia namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijali afya njema mpaka siku ya leo nimeweza kukutana na bwana na TV kubwa kwanza Kajenjere, sio?
Kabisa.
Safi sana. Ni siku ambayo kila mtu anatamani kuifikia, lakini kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu hajaweza kufikia kwa sababu mbalimbali.
Naam. Naam, Uchebe Yanga, pengine ni kitu ambacho mlitamani kukisikia kwa maana ya ule msimamo ambao tayari klabu yenu wanaisimamia, na hii ni ile baada ya taarifa kutoka kwamba Young Africans warudi kwenye kamati ya ndani, lakini maneno yakawa mengi kwamba nyie kesi zenu mnazishindwa kila wakati, na hii pengine inaonesha msimamo wa timu yenu kwenye kesi kama hizi. Hili jambo kwanza wewe umelipokeaje Uchebe?
Mimi kwanza nimelipokea kwa furaha. Nimelipokea kwa furaha taarifa ambayo imetolewa na uongozi wetu, na mimi kama mwanachama na mdau wa Yanga kwamba nasimama pale pale kwenye msimamo wetu kwamba hatuchezi, hatuchezi, Hatuchezi kwa sababu ambazo ziko wazi. Sisi Yanga hatujafanya kosa la aina yoyote kwenye ule mchezo nambari 184. Kama kuna makosa ambayo tumeyafanya wana Yanga, ndio maana tuliwaambia bodi ya ligi na TFF wasimame waweke wazi. Yanga amefanya kosa 1, 2, 3. Sisi wanachama na mashabiki wa Yanga turudi kuhoji viongozi wetu. Kwa nini hili jambo lilifanyika? Kwa nini tunapelekea mgogoro kwenye mpira wetu wa miguu hapa Tanzania? Sasa kama bodi ya ligi na TFF imeshindwa kudhibitisha hilo, makedhairi viongozi wetu wako sahihi, na sisi wanachama na mashabiki tukitazama tuko sahihi. Hakuna kosa ambalo Yanga wamelifanya. Na Yanga siku zote tumeona ni timu ambayo inafuata sheria, kanuni na taratibu za kimchezo. Hatujawahi ona siku Yanga anaenda nje ya utaratibu na sheria zilizowekwa kwenye mpira. Sasa ndio maana mimi siku zote nakuwa nalalamikia sana, na nimekuwa nikisema bodi ya ligi, TFF kumejaa madudu. Kumejaa madudu. Inawezekana watu waliopo bodi ya ligi na TFF sio watu wa mpira. Tunakuwa tunazungumza tuna bodi ya ligi lakini sio watu wa football. Ni watu ambao wapo kwa ajili ya kutengeneza maslahi yao, kutengeneza familia zao ziende, familia zao zipate kuishi, familia zao zipate kula. Lakini hawapo kwa ajili ya kutekeleza kanuni na sheria na taratibu za mpira. Ndio maana wanasababisha migogoro ya namna hii. Leo hii turudi kwenye kuangalia hii tatizo lilipoanzia. Limeanzia sehemu gani? Siku ya kwanza Simba ndio mtu wa kwanza kutoa taarifa, au klabu ya kwanza kutoa taarifa kwamba sileti timu kwa sababu nimenyimwa haki yangu ya msingi ya kufanya mazoezi. Wote tunatambua kanuni inamwelekeza timu mgeni kufanya mazoezi angalau siku moja kwenye muda husika wa mchezo husika. Simba ni sawa alienda, lakini je, tunarudi kwenye taarifa ya bodi ya ligi wakati wanapelekea kuahirisha mchezo, ilituainishia vitu gani? Kwamba Simba hawakutoa taarifa kwa timu mwenyeji, Simba hawakutoa taarifa kwa meneja uwanja, Simba hawakutoa taarifa kwa match commissioner. Kwa hiyo basi inatupelekea moja kwa moja wapenda mpira na tunaofuatilia mpira tujue mwongozo wa kanuni zetu zilikuwa zinamhitaji Simba kutoa taarifa. Kama kutoa taarifa ni moja kwa moja Simba alifanya makosa. Ni moja kwa moja Simba alifanya makosa. Na alikuwa amefanya kwa mazoea kuendesha mpira kama anavyotaka yeye, sio kufuata taratibu zinavyotaka za kimpira. Ndio maana yeye alikuwa ameshajiandaa kwa mazingira yoyote mchezo huu usiweze kufanyika, na akafanikiwa. Sasa bodi ya ligi tunailaumu sehemu gani? Kuto kusimamia na kutekeleza ilani ya kanuni na sheria inavyotaka.
Sasa Uchebe, kwa namna moja ama nyingine, kwa kile ambacho sasa kinaendelea kwamba na Young Africans kugomea na kuto kuendelea kwa zile taarifa ambazo wenyewe wanatakiwa kuzifanya, kwamba kwenda kwenye bodi ya ligi taarifa hiyo, kuacha kuvuka mahakama ya ndani kwenda moja kwa moja CAS, warudi kwenye mahakama ya ndani. Kwa nini wasifanye hivyo na kuacha kugomea kabisa na kushughulikia? Kwa sababu kwa namna moja ama nyingine watu watasema mlishindwa kesi kwa ujumla wake.
Okay, asante sana. Mimi nafikiri kwamba Watanzania na wapenda mpira wa Tanzania na nchi ya Tanzania watafahamu jambo moja, kwamba Yanga sio kwamba alikuwa hajui kwamba anafanya makosa kuvuka taratibu. Alikuwa anajua anachokifanya. Ila sasa tunarudi kwenye utaratibu wa kasi unasema nini? Hajagonga mwamba, Yanga hajashindwa, Yanga haijafeli. Naomba mlielewe vizuri. Yanga hajagonga mwamba wala kushindwa wala kufeli. Kasi amesema kwa sababu kwenye vielelezo vyako au kwenye kesi yako hujaweka viambatanisho vya nakala ya hukumu na hakuna nakala ya nini ya rufaa, vitu viwili. Sasa ninakurudisha huko mkaanze upya. Ukishapata hivyo vitu tunakupokea tena.
Okay. Kwa sasa hivi sasa mnarudi huku, lakini kutokana na taarifa hawana imani, kwa maana ya kwamba wako wenyewe wanasimamia kwenye msimamo wao kwamba hilo swala sasa hivi hawatashughulika nalo, wataliacha kama ambavyo ilivyo. Sasa hii nyinyi hamuogopi kama mashabiki na nini kupoteza pointi tatu ambazo pengine ni muhimu sana kwenye ligi hii, na tena ukizingatia msimu huu ambao watu wameshikana kwenye zile point dhidi ya mtani wako, hii haiwaogopeshi kwa aina moja ama nyingine?
Ngoja nikwambie kitu kimoja mwandishi, natakiwa kifahamu na Watanzania na wafuatiliaji wa Kajenjere TV wanatakiwa wafahamu. Yanga hawezi kupokonywa point. Hawezi point zile 15 na point 3 akapewa Simba.
Kupokonya point.
Hiyo biashara haipo. Wao kushushwa daraja. Na maana sisi wanachama na mashabiki wa Yanga tumewaambia Injinia Hersi kikubali mchezo huo, ukakubaliana na viongozi wenzio, wewe kazi huna kwenye klabu, uondoke. Sisi kama wanachama na mashabiki wa klabu ya Yanga tuko tayari kushuka daraja, ila tutapigania haki mpaka mwisho wa siku. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Marinzi alikuwa rais wa TFF. Baada ya kumaliza muda wake alitumia kifungo.
Kabisa.
Kwa nini rais wa TFF leo tumuone yeye ni bora? Kwa nini tuone bodi ya ligi leo ni bora? Ni nani wao? Wao ni nani? Ingali tunajua sheria zinavunjwa. Kuna mambo yanapindishwa pindishwa. Nataka nikwambie leo, Yanga haijawahi feli kushindwa, haijawahi kushindwa kesi yoyote.
Ila ni nini ambacho kinatokea?
Ngoja nikwambie, Yanga haijawahi shindwa kesi yoyote. Ila ni namna tu TFF, bodi ya ligi wanatuendesha kama wanavyotaka. Wanataka kutuona sisi wana Yanga kuwa yatima kwao. Tuwatazame kama baba wa kambo au mama wa kambo. Hayo maisha sisi ndio wanayotaka tuyatazame kwao. Kila wanachokisema tukubaliane. Ingali najua baba wa kambo anakosea, mama wa kambo anakosea, mimi nikae kimya. Siwezi kufyata mkia namna hiyo.